Nimeshaelekeza watumishi wote wa ardhi pamoja na haya niliyoyasema ya kuhudumia wananchi, lakini lazima nchi hii ipangwe na kupimwa maeneo yote. Na nimeelekeza juzi siku ya Jumamosi pamoja na maelekezo yangu yale ya tarehe 4 mwezi wa 9, na nimemwomba waziri wa TAMISEMI, nadhani atawaletea barua kwamba nimetoa maelekezo nchi nzima watumishi wa ardhi wakae ofisini siku ya Jumatatu na Ijumaa. Siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamis waende site. Matown planner wakapange, wapima wakapime, maland officer wakamilikishe, mavalo wakatengeneze rate za uthamini. Kila mtu akafanya kazi kwenye eneo lake. Wenye vifaa watumie vifaa, wasiokuwa na vifaa watumie demarcation, waonyeshe kwa mikono, kwa miguu na vitendo hivi. Watakuta mwenyekiti wa mtaa kule chini, watamkuta mjumbe, wamuonyeshe. Na mkuu wa mkoa, liko eneo hapa Mbeya, kila nikija wanatafuta nafasi ya kutembelea, labda safari nitapata nafasi. Letwa majengo, mimi sijawahi kufika. Naambiwa miaka 70 kulikuwa na mheshimiwa diwani mmoja mwanamke, yeye alikuwa anafanya demarcation, hapakuwahi kupangwa, hapakuwahi kupimwa. Lakini yeye mheshimiwa diwani miaka hiyo, sisi hatujaenda shule, aliamua eneo lake kujenga, kuna utaratibu. Ndio ninachokielekeza, na nitamwomba waziri wa TAMISEMI maelekezo yashuke kwa viongozi wa watu, waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa